Wasanii wa Kitanzania wanazidi kufanya vizuri na kupasua kwenye anga mbalimbali za kimusic hapa barani Afrika. As we know, time hii hapa wasanii wetu wamekuwa na baraka, lakini pia wamekuwa na neema kuitwa kwenye majukwaa mbalimbali na kuperform, au sio bana? Safari hii ni mwanadada Zuchu ambaye ni msanii anafanya vizuri na anafanya poa kwenye game yetu ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Nazungumzia 255. Unamzungumzia msanii Zuchu ambaye yeye ni msanii wa pili kwenye jangwa la Sahara akiwa anaongoza kwa subscribers wengi nyuma ya Tyla kutokea pale nchini South Africa. Nazungumzia Zuchu mwenye subscribers takriban milioni 4 na pointi kadhaa hivi. Wakati huo Tyla akiwa na subscribers kwenye mtandao wa YouTube takriban milioni 5 hivi na pointi kadhaa hivi. So Zuchu ni msanii wa pili kwenye jangwa la Sahara ama kwenye ukanda huu wa jangwa la Sahara kuongoza kwa subscribers wengi. Na as you know, time hapa anakimbilia kufikia total views wa YouTube takriban bilioni 1 sasa hivi na kama milioni 900 hivi na point kadhaa hivi. Bado kidogo tuwafikishe bilioni 1 kwenye mtandao huo wa YouTube. Tunaelewa ni miaka michache sana yupo kwenye game rasmi kabisa la music tangia ilivyotambulishwa na lebo yake ya WCB mwaka 2020 na kuachia EP yake ya I Am Zoo ambayo ilimtambulisha kwa ukubwa zaidi kwa mashabiki na watu kumpokea na kupenda nyimbo zake kutokana na mtindo wake ambao anaimba ni mtindo kama fulani hivi wa kiupekee fulani. Tunasema ule ni mtindo wa maadhi ya maeneo fulani hivi ya pwani pwani ambao watu wakaupokea, and then mpaka time hapa Zuchu yupo anafanya vizuri. Na leo hii kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram ameposti moja kati ya posti ambayo aliposti and then akaandika caption kwamba yeye ndiye msanii kinara ambaye ataperform kwenye finali za michuano ya CHAN inayoendelea hapa East Africa, ambayo michuano hii ya CHAN ilianza Agasti 2 kutimua vumbi. Tunaelewa Tanzania tuna hosti michuano Kenya pamoja na Uganda, na michuano hii ilifunguliwa hapa nchini Tanzania na msanii ambaye alifungua hii michuano ni alikuwa Rayvanny Vanny Boy Chui. And then baada ya hapo tunaelewa kwamba Uganda pia ni sehemu ambayo michuano hii ya CHAN inafanyika, lakini pia Kenya pia sehemu ambayo michuano hii ya CHAN, na ni kwa mara ya kwanza michuano hii ya CHAN ina contain nchi tatu kuhosti michuano mikubwa kabisa. Moja kati ya michuano mikubwa ukitoa ile AFCON, pia kuna hii CHAN ni moja kati ya michuano mikubwa hapa barani Afrika na imeanza mwaka wa 2009. Tunaelewa kwamba lakini time hapa ni kwa mara ya kwanza East Africa tukiwa tuna hosti nchi zaidi ya moja, yani nazungumzia nchi tatu zikiwa zimehosti hii michuano ya CHAN, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa michuano hii. Agosti 30 itakuwa ni finali kati ya Madagascar dhidi ya Morocco. Madagascar alikuwa kwenye kundi B, ambapo kundi B tulikuwa sisi Tanzania, wakati Morocco alikuwa kundi A, na kwenye kundi A alikuwa nchi ya Kenya, na Morocco yalimaliza nafasi ya pili kwenye hilo kundi A, wakati Madagascar pia yeye mwenyewe akimaliza nafasi ya pili kwenye hilo kundi B ambapo tulikuwa sisi wa Tanzania. So wanakutana miamba hii katika fainali ambayo itakayopigwa katika uwanja wa Kasarani, nazungumzia pale nchini Kenya. Sisi tulikuwa tumefungua hii michuano, lakini wanaofunga hii michuano ni pale nchini Kenya, au sio? Jambo kubwa ni Zuchu, kama nilivyosema hapo awali, Zuchu kuwa ndiye msanii kinara ambaye atakaye perform kwenye hii michuano ya CHAN. Ni moja kati ya bahati kubwa ambayo Watanzania tumebahatika, naweza kusema hivyo. Unavyozungumzia Zuchu leo hii, unamzungumzia Zuchu kama ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye kiwanda cha music hapa East Africa, sio Tanzania tu bali ni East Africa. Anaonyesha ukubwa wake na ubora wake, namna ambavyo kazi zake za kimusic watu wanavyozipenda, na ndiyo maana si ajabu kumuona Zuchu akienda kwenye michuano kama hii, kwenye fainali kubwa ambazo zinatazamwa duniani kote, kumuona Zuchu akiperform kama msanii kinara. Na hii haiji bure, inakuja pia na ubora wa kazi zake, kwa sababu kama Zuchu asingekuwa mbora ama asingekuwa na ubora kwenye kazi zake, natumai CAF asingemuita Zuchu kuwa kama msanii kinara. Lakini ubora wa kazi za Zuchu ndio umefanya Zuchu aitwe kwenye hii michuano ya CHAN, kwenye hizi finali za CHAN. Na ubora unakujaje? The way ukiangalia namna ambavyo production zake za music anavyofanya kwenye audio, lakini pia uwekezaji wake pia kwenye video unavyofanyika na video zake, ukiangalia video za Zuchu una feel kitu kizuri sana, kwa sababu ni video kali na vitu kali. So blessing pia kwa mwanadada Zuchu. Na the way ukiangalia Zuchu ni mmoja kati ya msanii ambaye amebahatika kuvunja rekodi nyingi, kwa sababu nazungumzia ndiye msanii wa kwanza kutokea hapa East Africa nyimbo yake kufikisha takriban Views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube akiwa kama msanii solo artist, hana collab. Leo hii ukitembelea video za wasanii wengi ambazo ziko popular pale, ni video ambazo zina viewers wengi milioni 100, 200 hapa East Africa, lakini nyingi sana ni collab. Lakini mwanadada Zuchu ndiye msanii wa kwanza kutokea hapa East Africa kuandika historia hiyo ya kuwa msanii wa kwanza kuwa na video ambayo amefikisha views milioni 100, ukiachilia mbali Diamond ambaye nyimbo yake pia ya Jeje pia ina viewers takriban milioni 100 akiwa ameimba solo artist. Na video yenyewe nazungumzia ni ile video ya Zuchu ile eti nimemlambisha ananambia chombeza chombeza aisukari nampatia shuga sukari. Video kutoka mwaka wa 2021. The way ukiangalia ana mafanikio mengi mwanadada huyu Zuchu. Mimi tuseme kwamba tujivunie Tanzania kuwa na msanii kama Zuchu ambaye ukiangalia mafanikio ambayo alikuwa nayo ni mafanikio makubwa na yupo muda mchache kwenye game 2020 mpaka leo hii 2025 ni miaka 5, lakini ukiangalia miaka 5 hiyo ni miaka 5 ya nguvu, miaka 5 ambayo imedhihirisha ubora wa Zuchu kwa wapi, na kila siku tunamuona anazidi kufanya vitu wonders, vitu vizuri kwenye game na vitu kama hizo. Lakini naweza kusema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, Bongo Flava yetu inakuwa, wasanii wetu wanazidi kuitambulisha. Unazungumzia CAF. CAF ni moja kati ya platform kubwa, ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Yaani limecontain barani Afrika nchi zaidi ya 50 na kitu inayoongoza CAF. Ni shirikisho la mpira wa miguu hapa Afrika, CAF. Lakini njoo uangalie sasa, Diamond Platnumz pia ni msanii ambaye mwaka jana kwenye show za CAF, ilikuwa ni kwenye tuzo, ilikuwa pale nchini Morocco, tuzo za CAF kwa mwaka 2024. Diamond Platnumz alikuwa ni msanii ambaye alikwenda kuperform pale kwenye zile tuzo zilizofanyika pale nchini Morocco. Achilia mbali hivyo, njoo kwa Alikiba kwenye ule uzinduzi wa African Football League, ile michuano ambayo pia haikuendelea tu, ilikuwa ni mara kwanza ile kuzinduliwa, ilikuwa ni 2023 ilizinduliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo Simba Sports Club alicheza na timu ya Misri, timu inaitwa Al Ahly kutokea nchini Misri. Ile mechi ya ufunguzi ambayo mechi ile iliisha kwa sare. Una Alikiba, una Diamond Platnumz, hao wawili tayari hao nishakutajia. Njoo sasa mwaka huu una mtu kama Rayvanny ambaye yeye pia ameifungua michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025 ambayo ilitakiwa ifanyike mwaka wa 2024, lakini kutokana na sababu mbalimbali zikapelekwa mpaka mwaka huu wa 2025. Rayvanny yeye aliifungua hii michuano ya CHAN na anakwenda kuifunga hii michuano ya CHAN ni bibie Zuchu kutokea lebo ya WCB Wasafi. Ukiangalia the way kwa miaka hii kuanzia 2023 mpaka leo hii 2025 ni mafanikio makubwa ambayo wasanii wetu wanayo, ama imedhihirisha kwamba Bongo Flava inakuwa kila siku, kwa sababu bila ya ubora, bila ya kazi nzuri ambazo wasanii wanazifanya, leo hii tusingeona Alikiba ameitwa kwenye kufungua ile michuano ya African Football League. Tusingeona Diamond Platnumz anakwenda kuperform kwenye ile tuzo za CAF 2024 pale Morocco. Tusingeona Rayvanny anakuwa msanii wa kufungua michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025 Tanzania. Na tusingemuona Zuchu anaenda kufunga michuano ya CHAN kama headline msanii kinara. Ni mafanikio makubwa sana kwa wana music wetu wa Tanzania. Kwa miaka mitatu tumebahatika wasanii wetu takriban wanne kuwa pia kwenye show mbalimbali za CAF zilizo chini ya CAF, kwa sababu hii michuano iko chini ya CAF. Well, ni kazi nzuri sana. Lakini tunataka tujiulize kitu kimoja. Nikisema Zuchu ni msanii mkubwa na maanisha kwa sababu gani? Michuano inaenda kufungiwa pale nchini Kenya. Kwani Kenya hamna wasanii? Kenya wapo wasanii wengi. Wapo kina BN, kina Bahati, wapo kina Masauti, au sio? Wapo wasanii wengi sana, kina Pozea au Wilpo. Wapo wasanii wengi wengi. Lakini kwa nini leo hii mwanadada Zuchu kutokea hapa Tanzania ameaminiwa na kwenda kuifunga ile michuano ya CHAN? Kwa sababu ya ubora wa kazi, lakini pia ukizingatia hapa East Africa, taifa ambalo lina nguvu kimusic, Tanzania.
East Africa, taifa ambalo lina nguvu kimusic Tanzania. Mbishe mkatae, lakini ukweli ndio huo. Tunaongea ukweli. Taifa ambalo linakubalika na wasanii wake wako heavy sana ni Tanzania. Na ndio maana hata leo hii msanii kutokea Kenya akipewa collab ama akiimba na msanii kutokea hapa nchini Tanzania, unaona namna story inavyo take over hata pale nchini Kenya, kwa sababu pia ya ubora na ukubwa ambao walioko nao wasanii wengi wa Kitanzania. Ama tu msanii wa Kitanzania akitoka hapa Tanzania anasema anaenda Kenya, unaona namna mapokezi yanavyokuwa makubwa. Tuseme anasema anakwenda tu kwenye show, unaona tu mapokezi yanavyokuwa makubwa kwenye show, mashabiki wanamiminika kumsubiria ni msanii wa Tanzania anakuja, kwa hiyo lazima watu wajae. Unazungumzia kina Mbosso, kina Alikiba hao wameifanya Kenya kama Tanzania, kina Mondi hao mpaka juzi kali tu mwishoni hapo mwaka jana ulitokea mtafaruku kati yake na Pozze Wilpo, moja kati ya story ambayo pia ile make headline hapa East Africa, Kenya pamoja na Tanzania. Kina Harmonize pia unazungumzia. Yaani wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania wakienda Kenya wana mapokezi makubwa kwa sababu ya ukubwa wao ambao walioko nao East Africa. Kwa naweza kusema kwamba kwa hapa East Africa taifa ambalo lina nguvu kimusic Tanzania ni nambari 1. Hii inatokana pia na wasanii wa Kitanzania kuwa serious sana kwenye game na kuja na midundo ambayo wanahakikisha inawapeleka mbali zaidi, inawapeleka mbele zaidi ya hapa East Africa. Na ndio maana hata leo hii CAF hawajaona ajabu kumuita mwanadada Zuchu na kwenda kuwa msanii kinara kwenye hii finali za michuano hii ya CHAN ambayo haifanyikagi kila mwaka. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni blessing na ni uwekezaji na tunasema kwamba ni ubora pia, na kila siku soko la kimusic hapa Bongo linazidi kukua, linazidi kutapakaa. Yes, well done. Ndio hii Zuchu ana nyimbo yake ya Amanda ambayo pia inafanya vizuri. Who is Amanda? Noma sana. So mimi nimpongera sana. Nakwambia who is Amanda? Baby, I want question for you. I have one question for you. Who is Amanda? E bana, noma sana. Blessing kwa mwanadada Zuchu. Mimi nakubali sana. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye naielewa sana muziki ambayo anaimba Zuchu, na nakubali sana kwa sababu yuko serious sana game lake, na ndio maana tutazidi kuziona show kama hizi zikimiminika zaidi ya hapa. Leo hii utashangaa CAF wamemuita Zuchu kama hivyo, kesho utashangaa BET wamemuita Zuchu kwenye tuzo zao ambazo watakazotoa, awe ni msanii ambaye atakaye perform Afrima hivyo yani. So blessing up. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, and this how we do it. Bye bye.